Je, iko sawa hapo?
Poa.
Kwa sababu huku naona kama hapako sawa, nisije nikagonga huku.
Piga nyingi hivi.
Save.
Mdogo mdogo tu. Ah, nyosha, nyosha. Hapo rudi.
Sasa hapo si unachola hii, si anachola kabisa mpaka anarudi anaenda.
Ah, tatizo pale pale nyuma.
Kumekucha.
Wapi?
Pale nyuma kuna
Sasa pale shida gani pale wakati mtu anachola hapa? Hawa ndio madereva wanaopeleka leseni nyumbani hawa.
Kumekucha, kumekucha.
Mtu anakaa na unaungua najua wewe unashindwa kuangalia seti mila. Unashindwa kuangalia seti mila. Angalia mila, angalia huku huku unapaona kule nyuma, ukiangalia kule unaona. Ukitaka hapo unaangalia hapo mbele. Wewe unashindwa kuona hapo. Chola hapa, rudi kule, unageuza hapo unaondoka. Unasumbuka nini sasa?
Ah, yaani nilichokuwa
Wewe utakaa hapa mpaka muda gani unakaa unamuelekeza mtu? Kioo cha mbele anacho, mila ya huku anayo. Hawa mkifanya masiala hawa ndo wanakuja kusababisha watu ajali.
Ah, hiyo inatoka niko namuelekeza.
Hapa anachola, si anachola. Hii si ya kuchola hii. Anageuza hivi anaondoka moja kwa moja. Kwa sababu wewe ukiangalia hapa, soma hapa kwenye
sawa. Ah, usijali. Usijali. Yey. Toka huko. Sikia mwanangu. Wewe uko sawa. Leseni si unayo?
Mimi dereva.
Sawa, asante. Ingia ungeuza gari.
Upon us.
Ah, sikia. Ingia huko.
Anaonekana fundi.
Inaonekana wewe uko sawa sana. Ukinitolea mpaka pale hivi mimi fresh. Hapo ili sikasababisha ajali. Unajua mtu unaweza kusababisha ajali afu vitu vingine sio sawa.
Hiyo ungegeuza hivi.
Sasa sikia. Ingia hapa piga.
Ipige wewe hiyo.
Ingia.
Pige wewe.
Sawa, piga wewe.
Shika bwana funguo, mimi siwezi kuendesha gari bwana.
Wewe.
Shika tu funguo.
Huwezi kufanyaje?
Unaizungusha hivi kama unavyosema.
Mimi naweza kukuelekeza tu, siwezi kuendesha gari hivi.
Wewe.
Mimi naweza kukuelekeza. Funguo hapa.
Wewe si umesema una leseni na kila kitu.
Basi.
Ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari.
Umesikia?
Ingia tu.
Ingia humo kwenye gari, ingia humo.
Yaani hivi kwa hivi siwezi.
Ingia humo kwenye gari, utageuza gari.
Ukigonga unalipa.
Ukigonga ile gari
Hivi sasa mimi
Ah, ukigonga
utalipa.
hivi sasa
unalipa.
Babake na bima ile gari mimi
umesikia mimi sio dereva.
Wewe ukigonga unalipa.
sinalipia. Wewe ingia humo babake,
Dereva kia Mungu mimi
Gari
ingia humo.
sio dereva.
na bima.
Kaa hapo.
Ah, we.
Dereva. Sio dereva.
Tuko vizuri, ndio maana hata ukiangalia mechi ya siku ile bila kujifunga, nyewe mko hamna nafasi yote mliotengeneza.
Sasa ule ndo ukubwa anko.
Simba timu kubwa bwana, we Yanga.
Ule hapana.
Simba timu kubwa.
Yanga ni timu kubwa kwa sababu gani?
Yanga.
Ile
Kaka.
We bado mnakaa mnaenda kubishana na wanawake jamani, mchezo ushaisha.
kilichoamua.
Sisi tumejifunga wenyewe. Mnabishana na wanawake kazi gani sasa?
Tumejifunga wenyewe.
Yaani mnakaa
Ah, hapa tunazungumzia Simba na Yanga.
Simba.
Naambia kabisa.
Ya nini? Ndio maana nakwambia wao mnabishana na wanawake au wamekaa lele kama watoto wa kike.
Ah.
Wao mpira tumecheza sisi. Tumejifunga sisi, wao kelele za nini kama sio watoto wa kike?
Ndio nasema
Na ndio maana mimi nakwambia mashabiki wa Yanga wengi wote wako kama wanawake.
Sasa hapa tuongee.
Ah.
Wote wanawake mashabiki wa Yanga, mimi nakwambia bwana.
Tuongee tukishabiki tusitumie.
Hakuna hapa mimi nini naongea kishabiki.
Afande, nakuja sasa hivi, nakuja afande.
Watu wa Yanga wengi kama wanawake.
Afu unasema masuala ya mwanamke tena mashabiki wa Yanga wanawake kweli?
Wanajeshi kabisa.
Sikia akasema afande.
Eh bana, oya.
Ai chama Yanga we Yanga ukimwangalia kwanza ni chama. Chama unafanyisha na mchezaji gani? Diarra unafanyisha na mchezaji gani?
Hata si pale
Sasa eh
Umwangalia Pacome.
kwa Musa Kamara eh?
bana. Kwani huyu shabiki wa timu?
Yanga.
Huu Simba.
Yanga toka Yanga.
Sio Simba.
Yanga, Yanga.
Oya basi ina noma.
Haina noma kaka.
Karibu bana kwenye chama bana.
Haina noma.
We chama la wananchi.
Ila mwanangu poti upunguzaga
Kiundo mnasema upo.
Poti
maneno makali.
Alafu nyinyi mmesikia, mimi ndio maana kuna muda mimi napenda kuwazingua hadi nyinyi wenyewe.
punguzaga ukali wa maneno.
Acheni uoga. Nyinyi mnamsifia mtu mpaka Kalolite huyu anaweza kuwa poti nyinyi. Hivi wanajeshi nyinyi mnawajua nyinyi? Wanajeshi mkikaa mkiangalia kule wanajeshi mnawajua?
Ila yule mwanajeshi.
Hakuna mtoto wa mama.
Nanga, nanga.
Nyinyi msiogope watu kisa wanavaa jezi.
Nanga. Ah.
Huyo mimi kama ndo nakaa naye hivi kabisa kabisa hivi. Una mchana kabisa nyinyi mmewahi tu wenyewe kwa hawa wananchi. Chama moja.
Chama.
Simama wewe.
Siku tumecheza mpira.
Simama wewe. Si wewe mshabiki wa Yanga mwenzangu?
Mpira tumecheza.
Twende mwanangu, huku tuliko kuna wanayanga wenzangu wengi sana mwanangu. Twende tukambini.
Twende tu ni hivi.
Twende hivi. Oya, je.
Mashabiki wote wamoja. Oya.
Poa anko Musa.
Poa poa.
Poa poa.
Huyo Yanga huyo.
Wewe changamka wewe. Twende wewe si Yanga.
Musa. Anko.
Mungu nionekanie.
Vipi?
Uko tofauti sana
Na nani?
na wanaume wengine.
Kwa sababu gani?
Wanaume wengine ukiwapa moyo wako wanaurarua rarua.
Na kwa nini unampa mtu moyo? Kwa nini unampa mtu moyo? Tumia akili. Wanaume wanataka mwili, sio moyo. Sasa mtu anataka mwili, unaenda kumpa moyo, uona akili sasa.
Sasa watu mkipendana ndivyo unavyokuwa.
Upendane na nani? Mwanaume gani anapenda? Mwanaume gani anapenda hali hii ya dunia ilivyo? Acha upumbavu wewe.
Acha ujinga. Mtu akitaka mwili mpe mwili, wewe unaenda kumpa moyo sikelele hicho. Na bora hao wengine wanaulala, mimi nachana. Mimi naona hivi hivi nachana. Na wanaume sisi baba mmoja mama mmoja, usijue wanaume tuko tofauti. Badilisha nguo zako uondoke. Badilisha nguo uondoke.